Alonizingua mpaka leo ni Mr. Mwanya. Nakumbuka 2024 kulitokea na msiba, sikumbuki ni mkoa gani, ila ule msiba mtu aliliwa na mamba, kwamba kuna mama alikuwa anasimulia chanzo cha mume wake kwamba alikuwa amechuchumaa akaliwa na mamba. Kwa hiyo ile interview ule msiba ilivyoruka ikawa trending, watu wengi wakafanyia challenge. Mr. Mwanya akafanya challenge. Nakumbuka nilicomment katika page yake na ile clip yake kwamba inasikitisha sana kuona msanii mkubwa kama wewe, kioo cha jamii, unafanya challenge ya msiba ambao mtu umemgusa. Yule Mr. Mwanya alinijibu kwamba kipindi niko na shoot na Ndutu, yani niko na shoot na Ndutu, tuna clip zetu za D-Voice na Diamond zile.
Maskini ya Mungu, sasa unakimbia unaenda hapo unanikimbiza barabarani. Simba, mimi naenda kwetu Simba. Unaenda kwenu kufanya nini wewe? Mimi nataka tena leo wangu. Kumbe ni yenu mimi ni Simba.
Akanambia we dogo Chanazi, bado sana, endelea kushuti mambo yako ya D-Voice huko, mimi uniwezi. Da, mimi kikweli kile kitendo cha kuniambia wewe bado sana, endelea kushuti D-Voice, yani kama alinikatisha tamaa. Alimuona D-Voice msanii mchanga sana, ndio maana akanifananisha naye. Na pia alichokifanya kama kunishusha, yani kitendo cha kumwambia mtu wewe bado sana, endelea kufanya hicho unachokifanya, na maana unachokifanya wewe ni kidogo kuliko chake. Lakini ilikuwa sawa. Kilichoniumiza mimi, aliniblock, yani mpaka leo uweza mimi tuna miaka karibia miwili mitatu, mimi kaniblock. Nachomwambia kwamba hakuna mtu alozaliwa kwa bahati mbaya, maana kila mtu alokuja duniani ana faida yake. Kwa hiyo kitendo cha kuniblock mimi sio kitu kizuri. Hatuwezi kujua kesho itakuwaje, kwa sababu wasanii ama sio msanii, binadamu wote tunaishi kwa kutegemeana. Kama leo mimi umenifanyia hivi, umeniblock, kesho utakuhitaji mimi msaada wangu. Mimi nakumbuka kama kitu cha miaka miwili mpaka leo kipo, kwamba ninakumbuka alichonifanyia sio kitu kizuri. Nachomwambia tu bro, ni ani block bwana, tufanye maisha, ni kucomment, kwa sababu pia mimi fans wako na kulike na comment pia na share, umenipunguzia. Ile alivyovunja gari Baba Angela na kuhusu Mwanya ile ni content. Kwa sababu gani? Unapogombana na mtu yoyote, unapokuwa na hasira na mtu, hakuchagulii pa kumpiga. Ndio maana tunasemaga hasira hasara. Kama kweli alikuwa na ugomvi naye, kwa nini asingepasua zile taa zile ambazo zinauzwa milioni 1,500,000 sijui, japokuwa sina uzoefu wa magari, ila taa zina bei kuliko kioo. Na kukuonesha ile ni content. Ana kipindi anataka kuvunja, alivua viatu asichune rangi ya gari. Akatoa yale mabapa ambapo vitu vya bei rahisi. Ile ni content, content kabisa.